Biblia inasema wakati merikebu inapata shida, the Bible says wakaanza kutupa mizigo. Now imagine ni meli iliyojaa magari ya watu kutoka Japan, mizigo ya watu kutoka China. Watu wanaisubiri mizigo yao Tarshishi. Hiyo mizigo wanayoisubiri, kuna mwamba mmoja kapanda ndani ya meli anasababisha, kwa sababu meli kebu inataka kuzama. Kwa hiyo wanaambiana mle ndani, jamani, anzeni kutupa container moja moja ili tuone nini kinasumbua. What a loss. Imagine hao watu, hii ni merikebu ya biashara. Angalia hasara wanayoingia kwa sababu tu wamekosa ufunuo wa kujua nani anasababisha tatizo. Imagine kwenye maisha yako unaolewa na Yona na amekimbia assignment ya Mungu. Imagine kwenye maisha yako una date na Yona. Unajiuliza, Mungu, kwa nini mimi sizai? Yona. Kuna kitu kwenye ulimwengu wa roho hakiko sawa. Kwa hiyo unashangaa tunaingia hasara kwa watoto, tunaingia hasara kwenye biashara. Guys, life is spiritual. Fact ya kwamba watu hawavalue mambo ya rohoni haimaanishi wewe uende kiolela. Jipange rohoni kabla wauni wa mji hawajakupanga. When I call you to come here, this is not a funfair event. No. I have assignment from above to create the generation of the spirit.
Yes. Yes.
Na ndio maana unaona gharama zote hizi hatuweki kiingilio pale. Hamna kiingilio. Kuna mtu ametozwa kiingilio pale? So there is a war day and night ili tu Mungu ajipatie watu wa aina yake watakaomheshimisha kwenye kizazi husika. It's not easy. It's not easy. It's not a game. I'm not playing here. This is not a career. No. It's a calling. It's a calling. When the master calls, you may never have a choice only to do that call. Kwa sababu nikikimbia kama Yona, mizigo ya watu, mtoto wa watu niliyemuoa, vitoto nilivyovizaa, probably vinaweza vikaingia kwenye shida just because the father ran away from the call. So sometimes we are into this call because we are bound servants. Fact ya kwamba kuna neema haimaanishi Mungu ni lofa. Mungu sio boya. Neema yake haikufanyi wewe ufanye kila kitu ovyo ovyo. No, neema inakuita kwenye discipline ya kuhusiana naye ili uone matokeo. So don't take your life lightly. There are divine principles ambazo every one of us aliyeamua kumwamini Mungu anatakiwa kuabide in them. Discipline so that we may receive results. Angalieni wapagani wasiomwamini Mungu, wanaoamini katika ushirikina. Mganga akimwambia inama kwenye njia panda kuanzia asubuhi mpaka jioni, utamkuta mtoto wa kiume, jamani, mkurugenzi mahali kainama. Discipline. Ndio maana wanapata access ya viumbe vya rohoni kuwasaidia kwenye mambo yao. Sisi damu ya Yesu tuna neema. Neema haikufanyi wewe uwe mjinga mjinga. Neema inakuita. Biblia inasema neema ya Mungu inakufundisha.
Yes.
Inakufundisha kukataa ubaya na kukugeuza kuufuata wema.
Yes.
I want you to grow today. Let me deal with your heart. I want you to grow. Christianity is not a funfair game. No. Ingekuwa ni funfair game. Into this Christianity, ili tu Ukristo uenezwe, wako wanadamu ambao tutawakuta mbele za Baba parapanda ikilia, ambao walikatwa vichwa vyao kwa sababu ya kuhubiri Injili. And you think imeletwa huku tuipokee tu tukae, vitu vitatokea automatically. Yesu nipendae. Blood was shed just for the gospel to move. Now imagine it is something ambayo na wewe umemaliza chuo kikuu cha Sokoine, umemaliza na kadigrii kako kapili, Unakimbizana nayo. Nini Pastor Tony? Anataka kuhubiri injili. And you think things will go just like that? It's war 24/7 if you need an impact. Otherwise, ni kuwafanyia tu matamasha. Haya, wanawake ambao wanatafuta wachumba, tuna tamasha lenu maalum leo. Haya, wanaume ambao sijui mnataka nini, tuna tamasha lenu. We cannot produce raw results. Otherwise, tutakuwa tunakuja makanisani kwa kutafuta chai, tunawatengenezea pale vichai, vibaiti ili kuwavutia. Tunatengeneza vimuvi movie ili kuwavutia. Lakini wepesi kwenye real matters. Wepesi kwenye real matters. We want to bring a American Christianity. Bongo ambako baba zako walikuwa wakiabudu miti, alafu wewe umeacha kupeleka sadaka za miti kule. Wanataka kumuelewa Yesu kwa movie. Subiri. Ndio maana Ukristo unageuka kuwa frustration. Watu wanaona kama wachungaji wanawadanganya, wanawaibia. Kuna kitu hakijafundishwa. Kuna kitu hakijawekwa kwenye mioyo ya watu. Mwaze Yona anakimbia wito, anaingia kwenye meli. Meli inaanza safari. Watu wote ndani ya hiyo meli wanajua this is our friend. Imagine unamuinvite Yona kwenye biashara yako as a business partner. That's why we need the Spirit of God. Roho wa Mungu anatusaidia kufanya discernment. Mungu, huyu mtu amekuja kweli ana capital na mimi nina idea. Father, I'm asking you by your spirit, is it a green light or red light? You don't even have time to pray. Wewe unatafuta capital, kwa una pressure, una desperation ya kutaka hela. You want to see that business moving. Haiendi hivyo. Haiendi hivyo. Isaya 11 anasema hivi, lile chipukizi katika shina la Yese, Biblia inasema halitahukumu kwa kile kinachoyaona kwa macho yake, wala kinachoyasikia kwa masikio yake, bali Roho wa Bwana atakaa huko ndani, roho wa hekima, roho wa ufahamu. Zinataja pale roho saba za Mungu. Maana yake Roho Mtakatifu anajidivide in sevenfold manifestation ili kumpatia mtoto wa Mungu ability to discern. Isaya 11 pale anaanza kusema roho ya kumcha Bwana, roho ya hekima, roho ya maarifa zinatajwa pale. Hizo zote ili zikusaidie kukupa guidance on the way you move in life. Mwahi kujiuliza swali, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi, hii Warumi 8, anasema hao waongozwao wa roho, waongozwao na roho, hao ndio wana wa Mungu. How many of us tumewahi kujiuliza, are we really led by the Spirit? Kwa sababu kuongozwa na kuwa mwana wa Mungu sio kusema Bwana Yesu naomba unisamehe dhambi. Nada. Biblia inasema hivi, waongozwao na roho hao ndio wana wa Mungu. So Mungu anawajua walio wake. Anawajuaje? Akiwaona. Hawafanyi mambo kwa hisia, hawafanyi mambo kwa mihemko, but the Spirit amewaongoza. Mtumishi, mimi umri wangu umeenda, sasa nakaribia miaka 30. Lakini sasa mtumishi, nataka kujua, je, vigezo gani vya kupata mume? That's stupid question. Go back to the Spirit of God. Hata kama unazo option 4 5, mwambie Roho wa Mungu ziko hapo. Tell me, sitaki majanga mbele. Leo hii tunahangaika ku rescue marriage ambazo sisi wakati tunaingia we never even question God. Yani tunampelekea Mungu ndoa yenye mgogoro ambayo Mungu hakuhusika kwenye kuiunganisha. Amenyamaza kimya. No, watu na frustration kanisani. Why? Alipookoka ndo ameokoka na anamjua Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yake. Na Biblia imeandika kabisa usifungiwe nira na wasioamini. Maana yake nini? One day hata kama anakuzuga na kwambia mimi dini yako nakuachia, one day he will drag you. Nira maana yake unafungwa upande huu, yeye anafungwa upande huu. One day he will drag you into the direction where he want. Wewe una pressure maisha. Baada ya muda unashangaa, mwisho wa siku anakupiga wewe mwenyewe sacrifice.
We are losing a lot of Christian ladies from the stress of wanting to get married. Akili haitulii, yani Mungu, nikitaka kujua Mungu kweli yupo ni kwenye hili swala la ndoa. Akinipa haya, olewa dada. Tupo hapa. Frustration everywhere. Nauliza hivi, waza unaingia mradi na Yona.